Kislev. Tarehe 17 kwetu unapoibadilisha inaingia 25. Kwa hiyo Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 4 kabla ya kufika 0. Amen. Nisikie watu wa Mungu wakisema amina nzuri. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Umeandika? Ehe, uandike. Sasa unaona sasa umeacha daftari, mambo mazuri hayo hapo, hata simu kuandika hamna, hata urekodi, bora kama una rekodi. Maana hii ninayokupa sio kubahatisha. Hapa nasikilizwa kimataifa. Hapa nipo kimataifa, nasikilizwa na nina jina, siwezi kuongea vitu vya hovyo hovyo. Nina jina. Yaani nina jina kivipi? Nina jina kwa maana Mungu ameniheshimisha. Kwa hiyo ninachokiongea hata maprofesa wananisikiliza. Mnanisikia? Haleluya. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Sasa kitabu hiki cha Warumi nimesema kimeandikwa mwaka wa 57. Sawa? Ni kitabu pekee kinachoongea wokovu una mambo 9. Ndicho kitabu pekee, yani hakipo kingine kati ya vitabu 66 vya Biblia. Vitabu vyote vya Biblia vinaongea juu ya wokovu, lakini hiki peke yake kati ya vitabu vyote kimetaja mambo 9 ya wokovu. Hayo mambo 9 ni yapi? Naomba niyataje tu, lakini nitayaongea hapo mbele kwenye mkutano wetu, maana mkutano wote ninaohubiri upo kitabu cha Warumi. Amen. Upo kitabu cha Warumi. Haya mambo 9 ni yapi haya? Tunayagawa makundi matatu. Kundi la kwanza, nifanyeje ili niokoke? Yapo mambo matatu unatakiwa kufanya ili uokoke. Alafu kundi la pili, Mungu amefanya nini kuonyesha amekuokoa? Mungu na yeye amefanya mambo matatu. Alafu matatu mengine hapo tuna 6 tayari. Alafu matatu mengine yanaitwa mimi niliyeokoka na Mungu aliyeniokoa tuna ushirika gani? Ushirika wetu na Mungu ni mambo matatu pia. Tukiokoka tunakuwa na mambo matatu tunayoshirikiana na nani? Na Mungu wetu. Mambo matatu makubwa. Yapo mengi, lakini haya ndiyo senta. Semeni amina watu wa Mtera na Tanzania yote mnaonisikia kupitia TV hii. Sema amina kwa jina la Bwana wa majeshi. Mnanisikia? Kwa kitabu cha Warumi kinayataja na kupa muktadha wa kitabu hiki ili uone maajabu ya kitabu hiki. Kinayataja. Paulo ametaja hapa mambo 9 ya wokovu. Matatu mimi ninayetaka kuokoka natakiwa kuyafanya. Ni yapi hayo? Naomba nikwambie hayo mambo. La kwanza, ili uokoke, jambo namba 1 unalotakiwa kufanya ni kusikia injili ya kweli. Sio usikie mtu anaongea mambo ya Mungu amechanganya na maji na mafuta. Hiyo sio injili ya kweli, na huwezi kuokoka ukisikiliza mafundisho ya maji na mafuta yale, huwezi kuokoka wewe. Kwa hiyo nifanyeje ili niokoke? Namba 1, lazima usikie injili ya kweli. Pili, uiamini hiyo injili, uiamini. Tatu, utubu na ugeuke. Utubu na uache dhambi. Hiyo ndiyo inaonyesha kwamba Umefanya mambo matatu ili ufanyeje? Uokoke. Mungu na yeye anakufanyia mambo matatu. La kwanza kabisa, anakusamehe dhambi na kukuondolea hatia. Yeye anakusamehe dhambi na anaondoa hatia. Haubaki na hatia. Hatia inaondoka, hatia inatoka, unabaki ni mtu mpya ambaye hana hatia. Hata jioni ya leo unapokuja kwa Yesu, ukiwa umesikia injili hii na umeiamini na ukasema nataka niende nikatubu dhambi zangu zilizonitenga na Mungu, Biblia inaniambia Bwana wa mabwana atakusamehe dhambi zako, atakusamehe hata kama jirani yako hataki usamehewe. Nataka nikwambie utasamehewa. Pokea rehema leo kwa jina la Yesu. Jambo la pili analolifanya Mungu baada ya kukusamehe, baada ya kukuondolea hatia, anakuhesabia haki, unakuwa mwanae. Kuna watu tunaposema sisi ni wana wa Mungu ni wajinga sana. Watu wale wanasema ya kwamba Mungu haoi, Mungu hana mke, imekuwa kuwaje? Mmekuwa wana wa Mungu. Sikiliza nikwambie, mimi naelewa habari ya kuzaa. Kuna aina tatu za kuzaa. Aina ya kwanza ya kuzaa ni ya baba na mama, wanakutanisha X na Y, hapo mimba inatungwa na mtu anazaliwa. Hiyo ni njia tunaita njia ya reproduction, njia ya X na Y. Mbegu ya kiume na yai zinaungana, mimba inatungwa, mtu anazaliwa. Sasa sisi hatukuzaliwa namna hiyo. Ziko njia nyingine mbili za kuzaliwa. Huyu anayekataa Mungu hazai, hana elimu huyu. Huyu ametoka kuota ndoto, tunamweka pembeni. Sikiliza nikwambie, njia tuliyozaliwa ni njia ya pili, inaitwa adoption. Adoption maana yake ni kwamba ni sawa na mama hana mtoto, yupo kwenye ndoa, anatafuta mtoto. Sikiliza, anaenda anachukua katoto kadogo kwa nesi au daktari, anaanza kukanywesha maziwa. Kale katoto kanakunywa maziwa mpaka kanajitambua, kanakuwa kakubwa, mtu mzima. Mzazi wake atakuwa ni nani? Ni huyo huyo aliyemnywesha maziwa. Amemuadopti, amemfanya kuwa mtoto wake, amemfanya kuwa mtoto wake. Na sisi tumefanywa na Mungu kuwa wanaye. Sema amina, mwana wa Mungu ulioko hapa, kwa jina la Yesu ubarikiwe wewe kwa kuwa mwana wa Mungu. Bwana akubariki, Bwana akuinue. Na shangaa umezubaa. Sema amina kwa jina la Yesu ili ubarikiwe zaidi na zaidi. Nione wana wa Mungu wakipunga mikono ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Hii ni njia namba 2. Punga vigeregere, piga kelele na vigeregere. Simama juu, simama juu, simama juu. Mushangilie Bwana wa mabwana, ametufanya wanaye, ametuhesabia haki. Shangilia wewe, umefanywa na Bwana kuwa mwanaye. Wewe ni mwana wa Mungu, watake wasitake, wewe ni mwana wa Mungu. Wapende wasipende, wewe ni mwana wa Mungu. Wakubali wakatae, wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Hiyo ni njia ya pili ya kupata uzao, ya kuzaa. Kwa hiyo mtu asikutishie akasema Mungu anazaaje hana mke. Na wauliza, maembe yanazaa hayazai? Yalioa huwa yanaoa, mahindi huwa hayazai, yanaoaga. Kwa hiyo mtu anayesema Mungu hana mke ndio maana hajazaa, huyu hana hata akili ya kuzaliwa. Kwa jina la Yesu, hata akili ya kuzaliwa hana. Kwani maembe hayazai?
Kitaalam kwa wale tuliosoma sayansi, mnisamehe kusema hivi, mimi ni mwana PhD. Amen. Kuna viumbe vinamegeka, tunaita binary fission, vinamegeka, vikimegeka kile kiwavi kilicho